Kisa cha hivi punde ni hapo jana ambapo wezi hao waliojihami kwa bunduki aina ya AK47 walimvamia mwanabiashara mmoja mwenye asili ya Kiarabu na kutoweka na shilingi milioni 3. Wezi hao huvalia kama wahudumu wa bodaboda. Wiki moja iliyopita wezi hao walimpiga risasi mwanabiashara mwingine mwenye asili ya Kihindi kwenye duka lake na kumuua papo hapo kisha kutoweka na kiasi cha pesa kisichojulikana.
This is now showing in Trans Nzoia we have to be very careful. We request the commissioner and the entire team of the security to beef up and find out why this is happening in Trans Nzoia.
Kisa sawia kilifanyika katika maeneo ya Sibanga na Kachibora ambapo wezi waliwapiga risasi na kumuua mlinzi pamoja na mhudumu wa duka moja eneo hilo.
Huko Kachibora wengine wakauawa. Leo asubuhi pale town mtu alipigwa risasi akipeleka pesa kwa bank. So maisha yetu itakuwa wapi hapa?
Viongozi akiwemo seneta wa jimbo hili Allan Chesang wameshtumu visa hivyo na kutaka idara ya polisi kujisatiti ili kuwanasa majambazi hao.
Mimi ningependa kuomba serikali na nitawaambia Kenya Police ya kwamba Trans Nzoia kama wameshindwa kazi yao, hao wenye wako hapa waende, tutafute watu wengine, kwa sababu hatakubali hiyo maneno. Na ningependa kuomba gavana huyu wetu Natembeya, yeye amekuwa askari, si ni kweli? Tusaidiane kwa sababu anajua mambo ya askari, amekuwa inaitwa nini, RC. Hii ndio county inafaa ikuwe number 1 kwa mambo ya security.
Kulingana na kamanda wa polisi kaunti hii, uchunguzi unaendelea na kuomba ushirikiano wa polisi na raia ili kuwasaidia kuwanasa washukiwa.
Na tumeambia bodabodas wale wanaingia town wahakikishe ya kwamba ukiingia supermarket ama kwa bank hakuna kuwa umevaa mask. Na wale bodaboda wako na unregistered motorbikes hawataruhusiwa pia kuingia kwa town.
George Njoroge, K24, saa 1.